There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Finya yeye. Unajua mnafanya mchezo, chukua hiyo pliers. Panua vizuri. Weka katikati. Finya makende. Finya yeye. Finya yeye. Kwani iko nini? Unajua mimi ninawaambianga sometimes watu waache kufanya mchezo. Watu waache kucheza. And I told you this is the very pastor. Hey, mwenye alikuwa kwa ile kanisa ya kusindiria. I told you. Hiyo mambo ni magumu. Afai kuachiliwa. Sasa ndiye anakana sasa, anasema sijui huyu, sijui huyu, sijui, sijui. Alikuwa anakimbia sasa amekuja. After all kudanganya, oh sijui nitafika, sijui nini, ameenda mpaka nikaona ni kama huyu mtu akuji. Eventually amekuja. Alikuwa anafikiria ameitiwa mandazi. Woi! My good people. Anyway, mumeshindaje? Mimi niko salama, nashukuru Mungu. Kama vile mumeona, mambo imechemuka. Mambo imewaka. Kumekuwa kubaya. Na by the way, that is what jamaa kama huyu ana deserve. Vitu zingine si za kupelekea tu watu hivi soap soap tu, pole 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 tu. Nothing like that. Ni mtu afinywe kweli kweli. Afinywe mpaka aseme ukweli wake wote. And I'm very sure. Unaona huyo jamaa penye ameanza kushughulikiwa hivyo. Vile huyo jamaa ameanza kufinywa njia kama hiyo, hiyo bunduki ataitoa. Hiyo bunduki ataitoa. Na huyo jamaa nimeona ni mgumu. Huyo jamaa ni mgumu. Maana bado anaendelea kukataa, sijui huyu, sijui huyu, sijui huyu. Wewe ni jamaa anaweza akakuua, akakusika, alafu akakana. Akasema mimi simjui. Maanake huwezi niambia that lady alikuwa ni wazimu. Hatoya akina Officer Jared all the way kutoka mahali amewatoa. Hawaridi the way mpaka afike hapo. Alafu niambie amjui. Alafu kitu ingine amjui alitoa namba yake wapi? Wakati sanitization ilifanywa, ilipatikana hiyo hiyo namba ya pastor ndiye alikuwa anamwandikia messages. Sasa swali ni amekosa aje kumjua? Simjui, simjui, muda mrefu simjui. Mwishowe ataitikia yeye mwenyewe tu, hatasema, maana bado ndio kwanza ofisa anaanza. Mimi I know you cannot talk with Officer Jared. You cannot talk with Officer Jared. Hiyo utafinywa, utaminywa kweli kweli. Na ukweli yote utauongea. Utaongea ukweli. Hata kama utajaribu kufanya vile utafanya, lakini ukweli lazima itajulikana. Na huyo jamaa atoe bunduki. And I'm very sure hiyo bunduki iko. Kama haiko, atakuwa anajua mahali ameipeleka. Alikuwa na madiri. Aipate, apeleke. Na itakuwa already ameshapeleka. But hiyo isitushtue. Kile kitu ambacho sisi tunahitaji ni bunduki, nothing else. Either atafanya nini? Atayunga, ataimba, atapigwa, atauawa, but what we need is a gun. Despite the biashara ambayo anafanya na mapanti hapa na pale na maboksa na kupakana hiyo mafuta, kikubwa zaidi yenye tunataka hapa ni bunduki. Unajua kuna kitu kingine mimi nimeangalia hapa. Kuna kitu ambacho nimeangalia hapa. Na ndio nikasema from my previous video, these ladies ambao wako hapa, they are innocent. First of all, tukianza na huyu Bibi yake sasa, huyu mwenye ako kwa nyumba, the way anaonekana, by the way she sounds very innocent. Yeye anajua ameshapata bwana ambaye ni pastor, yuko karibu na Mungu, anamshughulikia tu kama kawaida, na ni ndoa yake anatetea. Lakini kumbe mwanaume kumbe ni fence hanger, ni mtu mwenye atulii, mara yuko hapa, uongo number 1. Mpaka bibi yake anasema mimi hii venye nakaa kila wakati nimeweka magoti kuombea hii ndoa, naombea kanisa iendelee kukua. Kumbe ni maseitani, ni masetani tu tupu we. Lakini si mambo inachemuka hapa ndani, mambo ni magumu ndugu zangu. Ukweli tuseme hizi vitu zinafanyika, these things happen here and there, but the main thing, ndio manake mimi nampongeza Senior Dave, because Senior Dave is there, akoroge koroge yale mambo machafu ambayo yanafanyika in a society yaweze kutokea nje, yajulikane, watu wawe shamed on, ndio at least tunaendelea kuishi kwa amani. Manake ukiniambia sasa kama kutakuwa na mapasta kama 100 wanaofanana huyu, halafu kila huyu pasta awe na kanisa yake, halafu afungue branch yake ingine yenye inakaa hivi hivi, hiyo dunia tutaishi namna gani? Because sasa yao ni mambo kama haya each and every time. Hata ukimwi itaenea, itajaa kila mahali, dunia itaisha. Ndio manake mimi sometimes mnaweza mkauliza kwa nini Amanya anapenda Senior Dave. Kuna tabia mbaya mbaya ambazo zinaendelea kurekebika kutoka kwa Senior Dave. Remember hata yule kijana yule ndugu yake nani? Yake Chorea. What Senior Dave did to that young man? Alimrekebishia maisha. Mtu mwenye alikuwa anapotea, mtu mwenye alikuwa ni kukufa anaenda kufa, kukunywa mapangi na kuuza, lakini akamtoa vizuri, akamfungulia biashara mahali, akawa anakaa sasa vizuri. Tabia mbaya imeisha. That is why I even feel pain wakati mtu anataka kulet down Senior Dave down, mtu anataka kumwangamiza Senior Dave. That is why mnaona ninakaa so mad na ninasema no, we will not continue this way. Lazima tusimamie ukweli na ukweli uweze kutuweka huru. One last word, Senior Dave, don't leave that pastor alone. Huyo pastor ni teketeke, endanisha na yeye, make sure mpaka ameisha kabisa hiyo kazi yake, because mimi na respect Senior Dave kwa kudig down na kutafuta mizizi ya shida mahali ilianzia. Make sure huyu pastor leo anaisha, mizizi yake na kila kitu ambacho anakifanya inakuwa uprooted, inaisha, ndio tusahau, tujue kesi yake tumesafisha, washiriki wake wote wajue kile kitu ambacho pastor anakifanya. Yes, kama ni kuondoka waondoke, manake mambo kama haya inaanza tu pole pole tu, pole pole tu, baada ya muda inageuka inakaa kama ile ya Shakahola huko Malindi. Mnasikia sasa watu walikufa maelfu, na wale watu wenye mnakaa hapo kwa mtandao mnakaa kuuliza, oh, serikali iko wapi? Oh, mbona serikali isikiangi hii maneno? Oh, mbona hawasaidii? Serikali iko. Swali unafaa kujiuliza ni hata kwa Pastor Mackenzie, kabla watu wakufe mamia ya watu, serikali ilikuwa wapi? That is the question. Ni venye Senior Dave hakuwa karibu na huko kwa Shakahola, labda angekuwa amemgundua yule pastor. Yes, I'm telling you the truth. Serikali inangojea tu huyu pastor mwenye ako hapo, anaweza akakaa Alete wake za watu, akusanye, akusanye. Sasa amewachasa wengine, amewachasa mimba, wengine amewapa ukimwi, aanze kuwaua mmoja baada ya mwingine, akisika, akipoteza, akipoteza evidence, akifanya, akifanya. Sasa ameua watu hata kama ni 100, ndio serikali itajua there is something that is happening somewhere. So msiwe hapa kila siku mnatia, oh, kwani Kenya hamna serikali? Oh, serikali iko, lakini serikali nayo ni kimoja na hawa watu. Ukisikia OCPD, OCS, they are together doing the same business na magaidi. What did you expect? Mambo ni kama haya. But tukemee huyu setani wa boxer ashindwe. Setani wa boxer shindwe kabisa.